Ni kitu gani hasa ambacho ungependekeza kiongezwe kwenye mziki wa tamaduni, iwe ni kipaumbele au uwezeshaji?
Ni uwezeshaji zaidi. Na pia kwa sababu sisi ngoma za asili au utamaduni wa mziki wa asili tukienda, yani ndo tunarudia mle mle, yani tukienda katika mashughuli wenzetu wanachukua zaidi, sisi tunawekwa kando. Kwa hiyo hatulingani katika mapato. Kwa hiyo tunaomba katika uwezeshaji hata wadhamini. Wadhamini sasa hivi ukienda kumwomba mtu ukasema mimi na tamasha langu la utamaduni au la tamasha langu la kitu fulani, hawezi kukusupport mtu wa utamaduni. Lakini akisema mtu wa Bongo Flava au moving yoyote, watu wanaenda na wanachangia kwa asilimia kubwa, sio cha kwetu. Lakini tunaomba hata wadhamini nao wathamini vya kwetu, wajitoe kama baba wa watu Mr. Matuta. Hey.
Na ni kitu gani ambacho unatoa pongezi kwa Wizara ya Tamaduni na Michezo walau imetekeleza majukumu?
Majukumu mimi naona kwenye mpira tu ndugu yangu. Kwenye mpira na ikiwa kwenye michezo mingine, lakini huku kwa mimi bado sijaona kusema kweli. Ila tunaomba sana hasa sisi watu wa utamaduni wa asilia, cha kwetu ni kizuri na wizara yetu inaanza kusimama, wizara ya utamaduni. Kwa hiyo utamaduni ni kitovu mama. Na pia kwenye ma function yao sisi wasituambie kwamba tunapiga tu au tukawekwa katika nafasi zile za mwisho au za kwanza kupigia viti, na sisi tunataka tuonekane. Siku moja Diamond na mimi nimuone anashuka Diamond napanda mimi. Au napanda mimi anapanda, nikishuka mimi anapanda Diamond. Ndio nataka nifanye hivyo. Au wizara ndo atuzingatie hilo. Lakini sio mimi nipige hata mgeni hajaingia naanza kupiga mimi, alafu naambia asante kwa kushukuru, asante kwa kushiriki. Mwingine anaanza kupiga mbele ya wageni, anatunzwa koo, sisi hata hatuambuli chochote.
Huyu tulimsikia akiongea kwa hisia, ni mwanadada ambaye amedumu kwenye sanaa hii ambayo anaizungumzia au kwenye karia yake kwa miaka mingi sana. Ana uelewa wa kutosha na uweledi kuhusu kile ambacho anazungumza.